Mubaya na leo mbona kitaumana, kwa haki yangu tanitoa tanyama. Oh, siandafi, siandafi, ukijifanya mento ntakuonyesha uchizi. Ai, siandafi, siandafi, oh, kimeumana.
Pokea simu.
Nilijua tu. Maana nimekaa huko ndani nasikia harufu ya bange, nikikuangalia sikuoni, naona ukimya, nikajua ukimya una sababu. Ndio maana nilikuwa nakufuatilia nikuone hivi wewe mtoto una akili kweli? Umechezwa wewe? Umefundwa kwenu? Unakuja nyumbani kwangu ukweni, unavuta bange hadharani, unataka nikamatwe na maaskari? Unataka kunisababishia matatizo? We binti, una matatizo gani kwanza nikuulize?
Yaani bi mkubwa, katika siku zote ulizonishusha vyeo, leo umenishusha vyeo. Yaani leo umenikosea sana heshima bi mkubwa. Yaani katika siku zote toka nifike hapa mimi bi mkubwa na kurespect sana na sijawahi kukushusha heshima hata siku moja. Lakini wewe leo umenitukana mimi. Huyo mwanao mwenyewe chumvi nyingi ndio amenishobokea mimi. Toka Arusha anajua kwamba mimi stare yangu bange.
Dogo mwenyewe ndio huyo hapo. Mimi naona kilichobakia niachie midusko yangu niachie njia.
Okay.
Sasa Chandimu, bosi ndio huyo hapo, utaongea naye.
Sawa ndugu yangu, hamna shida.
Dogo. Tumesikia unataka kutimiza ndoto zako.
Ndiyo mzee wangu, na nitafurahi sana kama utaweza kunisaidia.
Tuko hapa kutimiza ndoto zako. Lakini si mimi ambaye nitakusaidia. Yuko mtu atakusaidia. Ingia kwenye gari. Wadogo, kama nilivyokuambia, si mimi ambaye nitakusaidia. Yuko bosi ambaye atakusaidia. Lakini sheria zetu ni kwamba lazima ufunge kitambaa cha macho usione njia utakayopita. Sawa?
Kitambaa tena machoni mzee wangu?
Una chaguzi mbili tu za kuchagua. Ushuke au tukufunge uende kwa bosi akusaidie.
Si unanielewa bi mkubwa? Lakini hapa kama niko jela, yani mnanibanabana, bora tu nirudi kwetu.
Mimi mwanangu Chumvi Nyingi alikuwa havuti bangi wakati anakaa hapa. Wewe ndio sababisha mwanangu labda avute bangi kwa Arusha alikokuwa amekuja. Tena nakwambia hivi, mwanzo na mwisho leo. Hiyo tabia yako siitaki. Kama kwenu umeshazoea kuvutisha bangi wewe na wazazi wako, basi nyi wewe na wazazi wako wote hamna akili, mshenzi mkubwa wewe. Tena sitaki hata kuona nyumbani kwangu.
Kwa hiyo bi mkubwa, katika nyumba hii nayo unaona nyumba. Hii nyumba hii kwetu Arusha, hii kwetu gofu. Yaani sisi tunavutia bangi, hii kwetu gofu sio nyumba.
Aha, ili gofu eh. Sasa nakwambia hivi, njoo chukua begi lako uondoke. Sina shida ya kukaa na wewe, mshenzi mkubwa wewe.
Baridi haina noma. Sema nini? Mimi mundani naondoka, lakini mwambie wewe mwanao Chumvi Nyingi asinishobokee kuanzia leo na asinifuatilie na asinitafute. Baridi.
Bazuka, fanya kazi yako.
Yes boss. Kitambaa nimekisahau ofisini boss.
Unasahau majukumu yako?
Hapana, ila tunaweza tukatumia njia nyingine mbadala wa kitambaa.
Fanya hiyo njia.
Okay. Okay boss.
Na uhakika aone.
Yes boss, aoni.
Mambwende.
Nambigwi.
Shida nini mbona upokee simu mwanangu?
Ulinipigia ndugu yangu.
Sikia, mdogo wako amepata ajali.
Niambie.
Amegongwa na gari.
Amegongwa?
Tunampeleka hospitali hapa juu mwanangu.
Wapi umemwona wapi ndugu yangu?
Mtaa wa juu hapa mwanangu, alikuwa yuko speed mwanangu, gari fulani hivi.
Ulimwona ameshika nini? Ana mzigo gani?
Sijamuona kushika kitu chochote na hana mzigo wowote.
Hujamwona na mzigo?
Mimi sijamuona kashika, sijamuona kushika kitu chochote, sijamuona na mzigo wowote.
Hana mzigo. Sasa naomba nisaidie kitu kimoja. Hakikisha huko unapompeleka hospitali anapata huduma ya kwanza. Simamia hilo zoezi ndugu yangu, nakuomba.
Jitahidi uje ndugu yangu.
Haya. Sasa mzigo kapeleka wapi sasa huyu? Anagongwa na hata mzigo jamani.
Yaani nimefurahi sana kukuona Chumvi. Yaani nashukuru umerudi. Yaani yale mambo yote ulikuwa unaongea kwamba ukirudi kutoka Arusha utanioa, tutaenda kwa wazazi, naona leo atatimia. Na tulivyokuwa akili zetu zinaendana, tumekutana njiani.
Ah.
Yaani nashukuru Mungu, nilikuwa natamani sana kukuona. Kama Mungu kasikia dua langu.
Pole sana mjomba. Una kibarua kizito cha kufanya dunia ikabaki kwa kiganjani. Kile kiitikio cha globalization sijui mlishomputa kwa naimba hivyo ubeti wake, kuna mstari kaongea hivyo. Kiufupi tu ni kwamba mimi sasa hivi sikutaki. Na kademu kangu kazuri, kademu kangu hiko ninavyokuambia kwanza ni cheupe, kana tatuu mwili mzima mpaka kwenye paja. Ana tatuu kwenye paja hapa ninavyokuambia, ameweka makopa kopa. Lakini hapa kwenye kiuno pia kuna yule kipepeo kama anapaa namna hii. Umeelewa vizuri kama ipo kwenye mti wa maua, kipepeo, lakini kipo karibu na kiuno. Si umeelewa? Labda tu kitu kingine au kijui, mimi mpenzi wangu pia ana kipini hapa. Kama ile dada aliimba ile na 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 korera moti yeah yeah yeah. Sasa yule dada yeye aliweka kipini hapa. Ila kwangu mimi kaeka hapa. Kwa hiyo basi acha mimi nibaki na mwanamke ambaye naona kabisa tunaendana, mtoto mweupe, rangi ya kwake mwenyewe, si ya kalolaiti kama wewe ulijiboost, wewe umejiboost kidogo. Labda nikuchane leo, umejiboost. Huyo mwenyewe kabisa mtoto akiarusha, mwembamba. Mimi si mtundu jamani, yule mtoto mtundu jamani. Yule mwanamke mtundu nyie.
Chumvi, lakini unasahau mambo gani umeniahidi? Nimekaa muda wote na kusubiri wewe, najua nakuja kuolewa na Chumvi. Alafu leo unaniambia mambo gani?
Ha. Wewe nisikilize, hata ahadi nazo zinaongopewaga. Hayo ni maneno, hata kwenye kanga yapo. Na ndio maana unakuta mtunzi anaandika maneno mengi, lakini sio kama amemkuta yeye mwenyewe, hapana, kayaandika tu mradi awapelekee wajinga wayasome some. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kitu kimoja.
Usifikirie labda mimi nilikuwa nakuahidi mara ya kwanza ukaona kama ni ukweli. Hakuna, nilikuwa sina demu tu. Kipindi kile nilikuwa nakubemba bemba tu na kuongopea ongopea mradi tu ulegee uingie kwenye mkenge na mimi nipate sehemu ya kupumulia. Lakini naye mpenzi, kipenzi bashasha kabisa, kipenzi chenyewe kina mvuto, kipenzi kinajua mahabati, kitoto kitundu mara kimekuwa kwenye kijoda, mara kidogo kaka kwenye kitendegu cha kitanda, mara kachuka godoro kale juu. Wewe jamani, mapenzi haya.
Chumvi!
Nini wewe bwana wewe, niache. Let's go.
Chumvi! Chumvi, mimi nakupenda Chumvi.
Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana.
Nenda chukua takataka zako. Tena nakwambia kuanzia leo mwanzo na mwisho. Usinisumbue kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu afu niletee shida. Kwenda! Shenzi mkubwa wewe.
Sema nini bi mkubwa? Baridi, barafu.
Poa.
Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Ona kimeumana, kimeumana, kimeumana. Oh, kimeumana.
Dogo Janja, najua lengo lako kubwa ni kutimiza ndoto zako. Labda nikwambie kitu kimoja. Kipaji ulichokuwa nacho huwezi kutimiza kama huna pesa. Kwa kulitambua hilo, na ndio maana nikatuma vijana wangu wakufuate ili nikuoneshe namna gani unaweza ukatengeneza pesa kwa kutumia kipaji chako na wewe ukatimiza ndoto yako. Uko tayari kutimiza ndoto yako? Tunahitaji kugeuza kipaji chako kuwa pesa. Tunajua mtaani kwenu unasifika sana kwa kutengeneza mipira aina ya chandimu. Uongo kweli? Na wakati mwingine unafanya biashara kwa kuuza pesa ndogo sana, si ndio? Sasa basi, nimwambia vijana wakufuate ili nikupe mpango kazi ambao utakupatia wewe pesa nyingi sana na kuweza kutimiza kipaji chako. Mpango uko hivi: huo mpira unaotengeneza, tunataka tuweke bidhaa zetu huko ndani, halafu wewe utatusaidia kusambaza hiyo bidhaa. Itakupatia pesa nyingi sana. Utaweza kununua kiatu kizuri cha mpira, jezi nzuri, ukaonekana vizuri kama mwanasoka hivi. Na nina uwezo pia nikakutafutia timu hapa Tanzania na hata nje ya nchi ukacheza. Uko tayari kufanya biashara na sisi ya madawa ya kulevya?
Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Ona kimeumana, kimeumana, kimeumana.
Unasikia bwana ndugu yangu?
Ndio kiongozi.
Mimi saizi naelekea kazini. Sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo jioni njoo nitakupatia hiyo pesa.
Haina shida kiongozi.
Sawa ndugu.
Ah, pamoja.
Ah. Fadhali gari hiyo ni ombe lift hapa, maana masuala ya kupanda boda boda haya hata sio mazuri.
Kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Ona kimeumana, kimeumana, kimeumana. Oh, kimeumana. Aya kimeumana, kimeumana, kimeumana. Oh, kimeumana. Wanangu, dhuluma mbaya, ukizurumu mwisho huwa